Naam, hujambo na karibu tena sana katika Darubini Michezo. Mimi ni Art I Lemuka. Timu za taifa za hoki hatimaye zitajiunga na timu nyingine kwenye makala ya 13 ya michezo ya bara Afrika inayoendelea mjini Accra, Ghana. Wizara ya michezo iliidhinisha kikosi cha watu 40 kinachowajumuisha wachezaji 36 na maafisa wanne.
We have Awino Emmanuel Wiswa.
Kikosi hicho kilitajwa leo na muungano wa hoki humu nchini huku kikijumuisha wachezaji wachanga na wazoefu. George Mutira atakuwa nahodha wa timu ya wanaume na atasaidiwa na Ivan Rudiali, huku wachezaji wapya wakiwa Sutcliffe Usiagi, James Mwangi na Derrick Wakwabubi. Timu hiyo itakuwa chini ya ukufunzi wa aliyekuwa mchezaji wa kimataifa wa Kenya Wilson Odhiambo, huku Godfrey Bila akiwa meneja wa timu.
Men's side will be out to seek to improve on our rankings. Right now we are fifth, so we of course aim to come back with a podium finish and thus help us improve on our rankings.
Yetu imekuwa sambamba, haijakuwa kama hizo masiku za awali, lakini tumejitayarisha vilivyo na tuko tayari kupambana na wapinzani wetu.
Lynn Kipsang atakuwa nahodha wa timu ya wanawake inayoshirikisha wachezaji wapya akiwemo Alice Wanjiku, Rachel Njogu, Maureen Sumbwa, Quinta Okore, Nicole Odhiambo, Lea Mwadoho na Gaudishi Ochieng. Aidha, timu hiyo itaandamana na kocha mzoefu Mesha Kisenge huku Jane Nyamogo akiwa meneja wa timu. Timu ya wanawake inaorodheshwa ya pili na wenzao wa kiume wakiorodheshwa katika nafasi ya tano barani Afrika.
It was a difficult journey, but we are there. It started by both teams being dropped, and then we ended up by both teams being reinstated. It was not easy. We had to fight for it, and we thank the ministry for listening to our cry and coming to our aid.
Timu hizo zinatarajiwa kuwasili Accra, Ghana weekend hii. King'ori Mwangi, Darubini Wikendi.